Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi chetu cha makala ya afya bora kwa jamii ambacho kama tulivyotangaza kitakuwa kinakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1 hadi mwendo wa saa 2. Kila siku ya Alhamisi kuanzia mwendo wa saa 1 hadi saa 2. Kipindi cha afya bora kwa jamii ni kipindi ambacho kitakuwa kinaangazia masala ya afya ambayo yanahusisha jamii, yanahusisha wagonjwa na yanahusisha washikadau katika sekta ya afya. Na hii leo tuko naye mkurugenzi mkuu wa bodi au baraza la KMPDC ambayo ni Kenya Medical Practitioners and Dentists Council ambaye ni Dr. Daniel Yumbya. Karibu sana daktari.
Asante. Kwa majina naitwa Daniel Yumbya, afisa mkuu mtendaji katika bodi ya madaktari na utabibu, na ningelipenda kusema ya kwamba bodi hii ama halmashauri hii imeanzishwa kupitia kifungu cha sheria 253 na majukumu yake ni mengi, lakini kwa sasa ningelipenda kusema ya kwamba jukumu moja muhimu ni kwamba tuna wasajili madaktari na kuwapa leseni, tunayasajili mahospitali na kuyapa leseni, na pia tunashughulikia malalamishi ambayo yanaletwa na wagonjwa iwapo wanajihisi kwamba wanapoenda kwa mahospitali ama kwa clinics hawajapata huduma ambazo walikuwa wanatarajia. Na hivyo basi pia tunaidhinisha curriculum ambayo inatumika kwa kuwafunza madaktari katika digrii ya kwanza na katika digrii ya pili. Hivyo basi baadhi ya majukumu ni hayo hayo, lakini tuna mengine baadhi hayo.
Labda uelezee mtazamaji akitaka kujua iwapo kliniki au hospitali au hata daktari ameidhinishwa kupitia kwenyu, atafata mkondo gani?
Kwa wale ambao wako na simu ambazo ziko na internet, wanaweza kwenda kwa website yetu na kutafuta jina la daktari kwa majina yake mawili, kwa sababu ukitafuta kwa jina moja utaweza kupata utata, kwa sababu kuna wale ambao wanatumia majina ambayo yanafanana. Hivyo basi ukiingia kwa mtandao wetu utapata kwamba majina ya madaktari wote ambao wamesajiliwa na wale ambao wamehitimu kuwa madaktari wa maalum wako na taaluma zile maalum wamewekwa katika lesson, register yao. Hivyo vile vile katika mahospitali na clinics zile ambazo tumewapa leseni kuna njia maalum ya kuangalia hayo kwa website. Lakini pia kuna short message code ambayo kwa sasa sikumbuki kwa kichwa, lakini hiyo short code message nitawasilisha kwa watangazaji ili ukituma message kwa majina mawili kwa huo ujumbe utapata kuhakikisha kwamba umeelezwa kama hiyo kliniki ama huyo daktari amesajiliwa na bodi yetu.
Asante sana. Kwa kifupi, mimi kama mgonjwa iwapo nitafika pale hospitalini, ni haki zipi basic ambazo mimi mwenyewe natarajia ambapo nikifika pale, nikishafika ninapaswa kufanyiwa hiki au kile?
Mnamo mwaka wa 2011 tulikaa pamoja na the Law Society of Kenya, shirika la sheria na bodi zile zingine zote ambazo zinashughulika na kuwasajili wauguzi, Nursing Council of Kenya, Clinical Officers Council, Pharmacy and Poisons Board na bodi yetu, Wizara ya Afya na washikadau wengine, na tukatengeneza haki za mgonjwa, kitabu cha haki ya mgonjwa. Na hicho kitabu kitengenezwa, mimi mwenyewe nilikuwa mwenyekiti wa kamati hilo lenye lilishughulikia kutengeneza haki za mgonjwa. Mgonjwa hako na haki na pia hako na majukumu. Kwa sasa ningalipenda kuzungumzia haki zile muhimu za mgonjwa.
Yes.
Mgonjwa hako na haki ya kupata matibabu ya kiwango cha juu zaidi kulingana na hospitali ama kliniki ambacho anatembelea. Kwa hivyo Katika sheria yetu ya katiba inasema ya kwamba mgonjwa anapoenda kwa hospitali anapaswa kupata matibabu ya kiwango kile cha juu zaidi. Kwa hivyo kila hospitali na kliniki wako na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba wameweka kliniki yao ama hospitali yao katika ile hali ambayo haitaleta fedhea kwa mgonjwa anapowatembelea. Haki nyingine ya mgonjwa ni kwamba mgonjwa hako na haki ya kupata matibabu ya dharura bila malipo. Kwa hivyo iwapo mgonjwa amepatwa na ajali, labda mko kwa mkutano, mgonjwa amepatwa na kizunguzungu, ameanguka chini, ukimkimbiza kwa hospitali, wewe mwenyewe hupaswi kuulizwa pesa kwa sababu hiyo ni dharura. Mgonjwa akipatwa na ajali ya barabarani anapopelekwa kwa hospitali, ni jukumu ya hiyo hospitali kuhakikisha kwamba wamemstabilize na kumupatia huduma ya kwanza. Baadaye sasa wanaweza kuamua mgonjwa kama ako na bima anaweza kupelekwa katika hospitali ambayo ni ya maoni yake, na kulingana na yeye anaweza kwenda kupata matibabu zaidi. Lakini emergency treatment imepeanwa katika katiba yetu. Hivyo haki ya mgonjwa kupata huduma ya kwanza ya dharura wakati ambapo anahitaji. Hilo ni haki nyingine ya mgonjwa. Haki nyingine ya mgonjwa ni kwamba mgonjwa hako na haki ya kupata opinion, second opinion. Umemtembelea muuguzi ama umetembelea daktari ama umetembelea hospitali fulani, halafu daktari amekwambia jinsi ambavyo ugonjwa wako umeenea ama umekithiri, na hivyo basi mpangilio wa matibabu ambayo ameyaweka mbeleni. Wewe kama mgonjwa uko na nafasi ya kwenda kuona daktari mwingine, na unapoenda kumwona daktari mwingine kupata maoni ya pili, huyo daktari hana ruhusa yoyote ya kukukataza upelelezi wote ama maoni yote ambayo alikuwa ameyapata, iwe ni picha za x-ray ama CT scan ama uchunguzi wote ule amepata, hata faili yako anaweza kumpatia daktari huyo mwingine, ili asianze kuanzia mwanzo, aweze kuona ya kwamba yeye aliona haya na ni nini hasa kilisababisha yeye kuwa na maoni hayo. Kwa hivyo second opinion ni haki ya mgonjwa kuenda kwa daktari mwingine kusema nimeonekana na daktari A na mimi ndiko hapa kwako daktari B, na ningependa kujua kama jinsi ambavyo ninataka kutibiwa mambo hayo yayo hayo ndio yanapaswa kufanyika. Ningependa kutoa ushauri kwa madaktari kwamba siku hizi wagonjwa wameendelea zaidi kwa sababu ya Dr. Google. Wagonjwa wanaenda kwa Google, wanaangalia kwa mtandao, wanajua symptoms ya ugonjwa fulani, wanajua first line treatment. Hivyo anapokuja kwa daktari, daktari anapaswa kujua kwamba huyu mgonjwa anapokuja kwake anakuja akiwa tayari amejipanga. Na zamani madaktari walikuwa huwezi kujibizana na wao. Unatembelea hospitali, ukifika kwa hospitali daktari kile anachokuandikia hata kumuuliza swali huwezi. Siku hizi kumebadilika. Kwa hivyo mgonjwa hako na haki ya kusikizwa. Touch and feel, discuss, kuongea na mgonjwa, kumweleza ugonjwa wa aina hii unasababishwa na kiini fulani. Matibabu yake ya kwanza yanakuwa haya, matibabu ya pili yanakuwa haya, na madhara ya matibabu ambayo unapewa yanaweza kuwa haya, kwa sababu wagonjwa wanaweza kuwa na underlying conditions. Na hivyo matibabu ya mgonjwa ambaye hako na conditions zingine ziko mwilini mwake yanaweza kuletwa na madawa ambayo anapewa. Hivyo basi mgonjwa ako na haki ya kusikizwa na kupewa alternatives ama mienendo tofauti tofauti ambayo itaweza kutumika wakati anapotibiwa. Jambo lingine, mgonjwa ako na nafasi pia ya kuelezwa gharama za matibabu yake, kwa sababu utapata ya kwamba mgonjwa anaenda kwa hospitali, anaandikiwa kwamba leo kliniki consultation ni pesa fulani na madawa ni pesa hizi, alafu unaambiwa kuja siku ingine, baada ya siku fulani kuja jo, baada ya wiki mbili. Ukifika haujaelezwa mpangilio wa matibabu yako. Kwa hivyo unapata ya kwamba daktari anaendelea na mgonjwa Ikifikia mwisho, mgonjwa analazimika kuuza vitu vyake ili aweze kuendelea na matibabu, na ili hali huyu mgonjwa angeelezwa mpangilio wake, labda angejipanga. Kwa hivyo mgonjwa ako na haki ya kuelezwa jinsi ambavyo matibabu yake yataendelezwa, na mgonjwa ako na haki pia ya kuchagua ni hospitali gani anaenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuko na aina tatu za mahospitali. Tuko na hospitali za umma, za serikali za kuu, serikali za wilaya, za kaunti.
Kaunti.
Mgonjwa ako na haki ya kwenda katika zile hizo zenye ameamua, na pia anaweza kwenda kwa hospitali ya kibinafsi. Kwa hivyo wakati anaenda kwa hospitali ya kibinafsi, hiyo ni haki yake. Pia kuna mahospitali ya faith based, ya makanisa.
Ndiyo.
Kwa hivyo mgonjwa ako na haki ya kuchagua ni nani ambaye angeweza kumpelekea mwili wake akiwa mgonjwa ili aweze kumtibu. Lakini kwa sababu gharama za matibabu zimekuwa juu zaidi, kuna jukumu lingine ambalo bado halijasisitizwa zaidi na ningalipenda kuzungumzia asubuhi ya leo, kwamba ni vizuri mgonjwa kuchukua bima ya afya ambayo inalingana na uwezo wake na mapato yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano, bima la NHIF liko na viwango mbalimbali ambazo wananchi wanaweza kuchukua kwa bei nafuu. Na pia unaweza kwenda kwa insurance, bima zingine ambazo unaweza kuchukua bima yake. Ni afadhali kuchukua bima ya afya ambayo itachunga watoto wako na ikuchunge kuliko kuhakikisha kwamba, kwa sababu kwa mfano mtu ako na ng'ombe anakamua maziwa na hayo maziwa anauza 1,000 kwa siku, na hiyo 1,000 kwa siku unaweza chukua tu 1,700 kwa mwezi, kwa sababu ni 6,500 ile ya NHIF.
Ndiyo. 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 Mhm.
Na ukilipa hiyo bima umelipia mpaka ukalipia huyo ng'ombe wako. Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Utakapokuwa mgonjwa kama una bima, huyo dama utauza, urudi uze huyo ng'ombe, na itabidi ubaki bila chochote.
Mhm. Ndiyo.
Ili hali huyo ng'ombe uko naye angekusaidia hata kukulipia bima.
Ndiyo.
Kuna hawa vijana wetu ambao wanafanya kazi nzuri sana ya bodaboda. Uko na bodaboda, umechukulia bodaboda bima yake, lakini hujachukua bima ya afya yako.
Ndiyo.
Siku ile unakuwa mgonjwa, itabidi uuze bodaboda ndio uende kwa hospitali.
Upate matibabu.
Kuna haja gani usitumie mapato yako hayo madogo kujilipia bima, kwa sababu ni 6,500 kwa mwaka. Hivyo basi kwa mwezi hata ukilipa 500 kwa mwezi moja, kwa wiki moja, utakuja kutimiza hayo malipo yako.
Ndiyo.
Kwa hivyo ni vizuri kila mwananchi ajaribu. Wale ambao wajiwezi, serikali imejitolea kwamba the indigents, wale ambao machifu wanasema kwamba hawa hawana mapato hata kidogo, wanapaswa kuchukuliwa bima yao na serikali. Na sijui ni kwa nini wanasiasa wale wajumbe hawezi kutumia CDF kuangalia wale ambao wamedhoofika, wameififia kimapato.
Ndiyo. Mhm.
Kwa nini wasiende wakusanye familia kama hizo, wawapatie, walilipie bima ya afya ili angalau wawe wamewasaidia jinsi ambavyo wanasaidia wale wanaenda shule.
Mhm. Ndiyo.
Mambo kama hayo ni kwamba wananchi wanapaswa kutilia maanani afya yao.
Mhm.
Now, haki ya mgonjwa ya mwisho ambayo ningependa kusema, mgonjwa ako na haki ya kukataa matibabu. Ako na haki.
Ehe.
Kuna wale ambao dini zao haziwakubalii kuongezewa damu.
Ehe.
Hiyo ni haki yake. Walakini wakati ambapo daktari anaona kwamba wewe mwenyewe unahatarisha maisha yako unapokataa matibabu fulani, kuna ile fomu anakuambia unaweka saini.
Ndiyo.
Walakini tuko na mpango wa siri kwamba daktari akiona mambo yameenda hivyo, anachukua madaktari wengine wawili, madaktari watatu, wanaweza kuamua hata kukuwekea hiyo damu ili kuweza kuokoa maisha yako, hata kama wewe mwenyewe umeweka hiyo saini. Mradi tu wako idadi ya watatu kwamba wameona kwamba na wameweka saini kwamba, kwa sababu kama wewe ni mtu mzima, kama ni mtoto, mzazi hawezi kushurutisha daktari asimfanyie procedure yoyote, kwa sababu madaktari wataamua.
Ndiyo.
Lakini kama wewe ni mtu mzima na umeamua hivyo kwa sababu ya kidini, umekataa, madaktari wakiona kwamba unahatarisha maisha yako, basi Wanahakikisha kwamba wanachukua fomu fulani wanajaza wakiwa watatu, alafu unafanyiwa hiyo procedure hata kama umekataa.
Ndio.
Iwe ni haki yako kukataa, lakini kama unajihatarisha maisha yako, hayo ni lazima tutumie sheria.
Ndio.
Jambo la
Umezungumzia labda kidogo umezungumzia kuhusu bima ya matibabu. Lakini tumekuja tumepata pia kuna hospitali zingine nyingi ambazo pia wakati mwingine hata iwapo una bima unakuja unapata rates za malipo ya matibabu zinakuwa ziko juu sana kwa wagonjwa wengi. Bodi yenyu kuna mahali inaingililia kuja kufanya labda regulation ya bei za kule hospitalini?
bei. Asante. Bei ya mwisho ile ambayo tulifanya ilikuwa mwaka wa 2016 na hiyo ilipublishiwa kwa sheria. Kwa sasa tunaendelea kujadili kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza fanya ili kuleta charges mpya. Lakini tumepata ya kwamba baadhi ya vitu ambavyo vinachangia bei ya matibabu kwenda juu, tumejadili na bunge la kitaifa, tumejadili na washikadau, tumefikia kiwango fulani, lakini hatujakamilisha.
Matibabu.
Sababu yenyewe ni kwamba wenye mahospitali wanasema ya kwamba iwapo vifaa vya matibabu vimekuwa zero rated kwa VAT, basi bei ya x-ray ingeenda chini.
Ndio.
Wale wa lab wanasema kwamba reagents kama zingekuwa havitozwi kodi, hiyo test ya lab yenye unafanyiwa ingeenda chini.
Ndio.
Watu wa pharmacy wanasema ya kwamba kwa sababu baadhi ya madawa yanatolewa nje, kama hayo madawa hayangetozwa ushuru mwingi, pia bei ya madawa ingeenda chini.
Ndio. Chini.
Sasa unaona ya kwamba ni changamoto kubwa kwetu, kwa sababu ni lazima tunapojadili bei ama
Gharama ya matibabu.
gharama ya matibabu tuhakikisha kwamba tumezunguka na kuhakikisha kila kitu kimetiliwa maanani.
Ndio.
Kwa sasa tuko hapo, na ningependa kusema ya kwamba kuna changamoto kwamba mahospitali madaktari wanasema ya kwamba ni kiwango 30% cha bei ya madaktari, lakini cost ile nyingine ama bei ile malipo yale mengine yanaenda kwa gharama ya hospitality, kwamba mtu atakwambia basi bei ya gharama ya stima imeenda juu, gharama ya chakula imeenda juu, kwa hivyo mgonjwa itabidi alipe.
Ndio. Ndio.
Sasa gharama ya maji imeenda juu. Hivyo basi kuna jinsi ambavyo sisi wenyewe tunapaswa kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kupunguza gharama ya matibabu.
Ya matibabu.
Na serikali imejaribu, kwa sababu tulianza Abuja Declaration inasema kwamba health ipewe kiwango fulani cha budget yetu.
Ndio.
Kwetu sasa inasema 16%. Kwetu sasa tumefikia 9. Kuna wakati tulikuwa na 6. Sasa tumefika 9. Budget ile inapewa health. Hivyo basi watu wa counties wakipewa gharama ya matibabu, pesa za matibabu, watumie hizo fedha kwa matibabu peke yake. Jambo la pili kwamba ukienda kwa hospitali na kuna ile cost sharing money inapatikana, ni vyema pesa hizo NHIF itume kwa hospitali direct, si kwa treasury ya county, kwa sababu zingine zinafika huko na zinatumika kwa kujenga mabarabara, na hayo hayakubaliki hata kidogo.
Ndio. Ndio.
Kama hospitali kama hii ya hapa Machakos level 5 hospital wako na pesa ambazo wanarokota kutokana na ile cost sharing ya wagonjwa. Hayo mapato yanapaswa kupelekwa kwa hiyo hospitali kununua vifaa, kudumisha hali ya usafi na kusaidia kwa hospitali, lakini sio kuchukua hizo pesa zinatoka kwa NHIF inawalipa, zinaenda kwa treasury ya county, na hiyo county nayo inapangia, kwa sababu serikali ilipoanzisha cost sharing ilikuwa inataka kusaidia zahanati ndogo ndogo, yale mapato madogo wanapata kutoka kwa wagonjwa yatumike kwa kusaidia hayo mahospitali.
Ndio.
Lakini kwa sasa kuna baadhi ya madawa ambayo yanahitajika kwa mahospitali na kuna pesa lakini hawawezi kuzitumia. Kuna zile ambazo NHIF badala ya kulipa hospitali direct inalipa kwa county. Kwa hivyo tumesema ya kwamba hiyo sheria, kwa sababu ni sheria imewekwa na serikali kuu, ibadilishwe kwamba mapato ya bima ya NHIF ambayo yanalipwa kwa wagonjwa iende kwa facility yenyewe ili tuweze Kuhakikisha kwamba vifaa vimenunuliwa. Na ninakwambia kwamba kama serikali itahakikisha hospitali zake ziko na madawa, ziko na madaktari wa kutosha, bei ya gharama pia itaenda chini, kwa sababu hamtakuwa mnajadili na mahospitali ya kibinafsi. Pia kuna zile vitu ambazo wataweka chini, watateremsha chini, na kuna zile ambazo haziwezi kwenda chini, kwa sababu kwa serikali kama hawajatoza tax kwa zile vifaa vya kuchunguza kama x-ray, CT scan na so on, sitabidi sasa basi uchukulie kwa serikali ya hospitali ya serikali alafu uende kwa hospitali ya kibinafsi ili mambo yako yaweze kukaguliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hayo ni baadhi ya haki ya mambo ambayo nasema ni haki ya mgonjwa. Naye mgonjwa ako na majukumu.
Ndio.
Mgonjwa jukumu la kwanza yake ni kwamba ana haki ya kwenda kutafuta matibabu mara tu anapohisi kwamba yeye ni mgonjwa. Kwa sababu baadhi ya wagonjwa wanaenda kwa mahospitali wakiwa tayari wamengojeka zaidi. So seeking medical treatment at the earliest opportunity ni haki, ni jukumu ya mgonjwa.
Mgonjwa.
Kwa hivyo mgonjwa asingojee, alafu wengine wanakaa kwa nyumba. Ukienda kwa hospitali daktari hawezi kukusaidia, na hapo mambo yakienda mrama, unasema kwamba huyo daktari ndiye wa kulaumiwa. Kwa hivyo ni vizuri wagonjwa waende kwa matibabu wakati wanapojisikia hawa wagonjwa.
Ndio.
Jukumu lingine la mgonjwa ni kwamba mgonjwa ana haki, ana jukumu ya kuhakikisha kwamba amefuatilia maagizo ya daktari, kwa sababu wagonjwa wengine wanaagizwa na madaktari, wacha uvutaji wa sigara, wachana na pombe kwa sababu inakudhuru afya yako, lakini hawasikii. Hivyo basi wewe mwenyewe umejitakia msiba. Kwa hivyo fuata maagizo ambayo yametolewa na daktari. Daktari amekupatia dawa na kuambia dawa ni asubuhi, mchana na jioni, alafu unaamka asubuhi unasema hizi zote siku moja unakunywa mara moja. Sasa hiyo ni sumu umeweka kwa mwili. Hivyo basi wagonjwa wengine wanaenda kwa mahospitali wame overdose wenyewe kwa sababu, na ndio sababu tunasema kama ni wale wa kiwango cha uzee, wazee na wale wajui kusoma, ni vizuri kwenda kwa hospitali ukiandamana na mtu ambaye atakusaidia, kwa sababu dawa iko na madhara kama haijatumika jinsi ambavyo imepangiliwa. Kwa hivyo hilo ni jukumu ya mgonjwa, na mgonjwa ako na jukumu lingine la kuchukua bima. Ajichukulie bima ya afya ya kujikinga yeye mwenyewe. Hata licha ya serikali kusaidia wale hawajiwezi, mgonjwa hako na jukumu ya kuchukua bima ambayo inahitajika maishani mwako ili aweze kujikinga wakati wa haja. Kwa hivyo mgonjwa pia hako na jukumu ya kuishi katika mazingira masafi, kwa sababu baadhi ya magonjwa yanasababishwa na mazingira ambamo tunaishi. Utapata ya kwamba makaratasi yametapaa kila mahali, mambo ya choo, watu wanaenda kiolela. Basi maji yakichanganya na kinyesi yanaleta madhara mabaya sana katika maisha ya binadamu. Hivyo basi ni vizuri mazingira tunamoishi tujue ya kwamba si jukumu ya serikali, ni jukumu yako na jukumu langu kuhakikisha kwamba mazingira ni masafi ambamo tunaishi. Asante.
Asante sana. Naam, iwapo mgonjwa samahani atahisi kwamba haki zake zimeendwa kinyume nazo. Kwa mfano, watu wengi wameenda hospitalini, mtu ameenda kufanyiwa upasuaji kurekebisha kitu kingine, unasikia mtu anasema nilifanyiwa upasuaji wa akili ilhali nilienda kung'olewa meno. Mama atasema kwamba nilipeleka mtoto kutahiriwa, lakini unapata daktari labda ametoa au amekata sehemu ya siri ya mtoto vibaya. Tupe mpangilio wa kufata haki.
Kweli na kuna pia haki ya mgonjwa ya kupeana idhini, ile consent ya procedure ambayo anafanyiwa.
Ndiyo.
Kuna fomu maalum ni lazima uidhinishe, usaini kwa hiyo fomu. Kwa hivyo madaktari lazima wahakikishe kwamba mgonjwa anapotibiwa amekubaliana na matibabu ambayo anapewa. Kama ni ya upasuaji, na aelezwe ni madhara gani ambayo yanaweza kutokezea. Kwa bodi yetu tuko na fomu ambayo tumeweka kwa website yetu kwamba iwapo una malalamishi kwamba hujatibiwa Jinsi ambavyo ulitarajia ama hujatendewa vema kulingana na vile ulivyotarajia ulipoenda hospitali. Unaweza kuleta malalamishi kwa bodi yetu kwa kujaza hayo makaratasi, hiyo form, ama kuandika kwa email, ama kujileta kwa ofisi yetu ghorofa ya pili. Tumeweka mawakili wanne ambao watakusaidia kuandikisha complaint yako na kunakili yale ambayo yalitendeka. Tutamwandikia daktari ama hospitali yenye inahusika, watatujibu, alafu tutapanga mpangilio wa kuwasikiza. Na siku hizi tuko na kamati inaitwa Professional Conduct Committee, ile ambayo tunabuni kulingana na mahitaji katika kila kaunti. Tutachukua madaktari katika kaunti hiyo na tutachukua wakili wetu wa board na member wa board yetu mmoja na member wa public kutoka katika sehemu hiyo, ili wakuje wasikize, alafu uamuzi utolewe. Kwa sasa ningependa kusema ya kwamba tumesikiza kesi 1600 tangu tuanze kusikiza cases mwaka wa 1999, 1999. Lakini baadhi ya malalamishi tumeyatatua. Kwa sasa tumebakisha kesi karibu 280 na hizo ziko katika viwango mbalimbali. Kwa hivyo kuna zile ambazo tunasikiza headquarters na kuna zile ambazo tunaenda kwa kaunti kusikiza. Kwa hivyo ni haki ya mgonjwa kulalamika iwapo anahisi wa kwamba hajatibiwa kulingana na jinsi ambavyo daktari amemfanyia.
Ndio.
Na iwapo daktari naye anaona ya kwamba mgonjwa hafuati maagizo vilivyo, kwa sababu kuna wale ambao wako na matatizo ya kufuata maagizo, pia anapaswa kutujulisha ili mgonjwa mambo yakienda mrama asije akalalamikia daktari kwamba hajamsaidia.
Yes.
Asante.
Labda kuna wagonjwa wengi ambao watahisi kwamba wakati hawajatibiwa vyema wakiwa hospitalini, kwamba akienda alalamikie kwa ile hospitali, wakimwambia wafanye makubaliano ya kando. Unaweza kuambia mgonjwa vipi kuhusiana na hilo?
Jambo la kwanza, bodi yetu ni professional board.
Ndio.
Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kupatia compensation. Na iwapo mgonjwa angependa kupewa compensation, tunawaambia wakae na wakubaliane waje waandikishe kwetu. Lakini kabla hawajakubaliana, ni vizuri wakubaliane professionally.
Ndio.
Usikubali kwenda kukubaliana na hospitali kumaliza hayo mambo kama hakuna mtu wa board yetu ambaye amehusika. Kwa sababu unaweza kuwa kiwango cha madhara ni kikubwa kuliko jinsi ambavyo unavyojua, na upewe compensation ndogo ama usipopewa compensation mukubaliane na muachilie, na baada ya muda kidogo mambo yatokezee ili na uumie zaidi. Kwa hivyo ni vizuri kuhusisha bodi yetu professionally ili kuhakikisha kwamba hayo mambo yametatuliwa kulingana na sheria.
Kuna jambo lingine ambalo nimekuja nikapata katika mitandao, na ni mara nyingi ambapo wagonjwa unapata wana complain kuhusisha madaktari ambao wanahudumu katika hospitali za umma na pia wanahudumu katika hospitali binafsi. Mgonjwa atasema kwamba nilienda katika hospitali ya umma nikaambiwa kwamba ninahitaji labda upasuaji wa dharura, na nikaambiwa hapa katika hospitali ya umma chumba cha upasuaji hakipatikani kwa sasa, wacha nikutume katika hospitali nyingine. Wagonjwa wengi wanasema wakati anapoingia pale katika ile hospitali binafsi anampata yule yule daktari ambaye alikuwa anamtibu katika hospitali ya umma.
Hayo ni makosa makubwa sana.
Ndio.
Hivyo basi kama kuna mambo kama hayo ambayo yametendeka, ni vizuri yawasilishwe kwa bodi yetu, kwa sababu madaktari hawapaswi kuwa na conflict of interest.
Ndio. Ndio.
Wagonjwa hawapaswi kuhamishwa kutoka kwa hospitali za umma kwenda kwa clinics za kibinafsi mpaka mgonjwa mwenyewe haamue. Na hayo magonjwa ya mahospitali ya umma yanapaswa kuweka mikakati mbele kuhakikisha kwamba kama mgonjwa amekuja kwa hospitali ya umma, ni vizuri kama anaenda kwa hospitali ya kibinafsi, mwelekeo huwe umewekwa vizuri kwamba uchunguzi unaweza fanywa na kuhakikisha kwamba wale ambao wanawahamisha wagonjwa tunaweza kuwachukulia hatua. Na sisi bodi yetu iko na hatua ya kutoza hata kukata leseni ya Kusimamisha leseni ya mgonjwa ya daktari na pia hata kufunga kliniki yake iwapo atahusika na mambo kama hayo.
Ndiyo. Labda jambo la mwisho kwa mtazamaji.
Jambo la mwisho kwa mtazamaji ni kwamba afya yako ni jukumu yako. Hivyo basi jichukulie bima ya afya yako. Fuata maagizo ya madaktari jinsi ambavyo unaelekezwa. Na iwapo utapata ugonjwa, enda hospitali mara moja, usikawie, kwa sababu ngoja ngoja itakuumiza. Asante.
Asante sana, shukrani za dhati. Na kufikia hapo tunatia tamati kwenye kipindi chetu cha afya bora kwa jamii. Tunashukuru sana daktari, karibu tena katika studio zetu za Undugu siku nyingine. Tutakomea hapo kwa sasa na tukwambie kwamba tukutane siku nyingine Alhamisi wiki ijayo kwa mengi zaidi kuhusiana na afya bora kwako wewe. Jina langu ni Damaris Kitavi. Asante sana na uwe na usiku mwema.